Wapendwa wa Mungu, tumeanza kipindi cha Kwaresma, kipindi cha kusali, kufunga na kutoa sadaka, tukiongozwa na ujumbe wa Kwaresma kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kauli mbiu simameni imara katika imani. Ni katika imani ambayo kanisa limekabidhiwa kuilinda, kuitunza, na imani hiyo iliongoze kanisa kuelekea katika ukamilifu wake, kuwaongoze waamini kuishi vema wakiwa ndani ya nyumba salama, Mama Kanisa. Imani ambayo inatupa uhakika wa matarajio yale ambayo kwa macho ya kibinadamu hatuyaoni, lakini ni ya uhakika tunapoyatazama katika macho ya imani. Babu yetu wa imani Ibrahimu, ambaye Mungu alimuita na bila kuuliza maswali akaanza safari ya imani, na mama yetu Bikira Maria ambaye aliitika ule wito wa Mungu na kukiri kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, wawe ni dira yetu katika mfungo ambao tumeuanza na tunaendelea nao. Imani ni zawadi yenye thamani kubwa ambayo Mungu mwenyewe anailinda katika moyo wa wabatizwa ambao hukiri imani hiyo kabla ya ubatizo wao na kuendelea kuikiri kabla ya kupokea sakramenti za msingi za kanisa. Imani hiyo ndiyo ambayo inatufanya tusafiri katika hija yenye matumaini makubwa kwa kadiri ya kauli mbiu ya hija ya Jubilei kuu ya kanisa mwaka huu, kauli mbiu ambayo ni wahujaji katika matumaini, safari ya hija kuelekea katika ukomo wetu kwa Mungu mwenyewe ambaye ametuumba. Ndugu zangu, roho tatu zinaongoza kipindi cha Kwaresma. Tumesikia katika maandiko matakatifu na katika somo la Injili, Kristo anaeleza matatu hayo ambayo ni ya msingi kipindi chote cha Kwaresma: kusali, kufunga na kutoa sadaka. Sala ni mazungumzo na Muumba wetu. Sala ni maongezi na Mungu mwenyewe. Sala zinatusogeza karibu zaidi na Mungu. Sala zinatufanya tuonje na kupokea roho ya Mungu ambayo inaambatana na neema nyingi ambazo tunazipata kwa njia ya kusali. Kwaresma ni kipindi cha kuongeza bidii katika kusali, kuongeza urafiki wetu na Mungu, kuufanya urafiki wetu uweze kuwa hai, kwa sababu katika dhambi tunapoteza urafiki wetu na Mungu. Na Kristo anatuagiza kwamba tunaposali tusali tukiwa tumetulia, tusali tukiwa tumejifungia, tusitawanyike tawanyike, mawazo yetu yasikimbie hapa na pale. Tusali